Na taarifa hiyo. Tuelekee mkoani Geita ambapo wakazi wawili waliokuwa wanaishi katika mtaa wa Sofia Town, kata ya Kalangalala, halmashauri ya mji wa Geita, wamehamishwa kutoka katika eneo hilo na kupelekwa katika nyumba zao zilizojengwa kata ya Buhalahala.
Wakazi hao wamehamishwa na mgodi wa dhahabu wa Geita GGM na kujengewa nyumba 18 ili mwekezaji huyo aendelee na shughuli zake za uchimbaji. Nazareth Ndekia na taarifa zaidi.
Wakazi hawa waliogoma kuondoka katika eneo hili licha wenzao kuondoka na kwenda kuishi katika makazi yao mapya yaliyojengwa na mgodi wa dhahabu wa Geita GGM. Wakazi hao Verediana Joseph na Elizabeth Paulo, kwa nini walikuwa wanagoma kuondoka na kuhamia makao mapya waliojengewa?
Kinachokuja kuharibu, wakaleta mtu mwingine, mimi ni Verediana Joseph, wakaleta Paulina wakamuweka akapigwa picha.
Kama mkisema niondoke, nitaondoka. Mimi Buhalahala siendi, nataka mashamba yangu.
Wakazi waliohamishwa katika eneo hilo nao wakazungumzia changamoto inayowakabili licha kutangulia katika eneo hilo.
Sasa hivi walipotuleta huku tuna miaka miwili na nusu kama vile, maana mwaka umeenda kuwa watatu. Tuna maisha magumu mno sana, maisha magumu, chakula hakuna. Yani mazingira tuliletwa tukapewa nyumba, tukapewa godoro na shuka na blanketi.
Ndio yani huko tunahangaika sana, sababu huduma zote zilikuwa tunaenda pale mjini.
Tunakaa peke yetu porini huko mbali, na wewe usipoona kilomita 4. Ila nafuu sana hapa.
Naye mkuu wa wilaya ya Geita Herman Kapufi amesema ofisi yake inatekeleza makubaliano yaliyowekwa hapo awali na kutekeleza kati ya hao wananchi waliohamishwa eneo la mwekezaji na serikali.
Walishakubaliana katika serikali kabla ya sisi kuhamia hapa, tulishakubaliana kwamba wale wote wahanga ambao walikuwa wanaishi pale inatakiwa waende katika maeneo ambayo wamejengewa nyumba. Kwa hiyo sisi tunatekeleza tu. Awamu ya tano ni ya utekelezaji, kwamba kile kitu ambacho kimepangwa mahali kiende mahali panapohusika. Kwa hiyo tumetekeleza lile ambayo ni la haki kutokana na maandiko yalivyokuwepo, na hata wao walikuwa wanabisha kwa sababu ya kutojua.
Nyumba hizi zimejengwa na GGM na kukabidhiwa kwa George Simbachawene mwaka 2015 alipokuwa waziri wa nishati na madini.